Mtazamaji wa Sokatrend, karibu tena kwenye Tuzungumze Michezo. Mbele yako si mwingine ni mwananchi Mudi Kibeshe. Tutaenda kupigana story kuhusu mchezo wao wa jana dhidi ya USM Alger kutoka pale Algeria. Mudi, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Naona mnapoteza nyumbani kwa goli 2-1 dhidi ya USM Alger, mchezo wa mkondo wa kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unadhani wananchi mlikosea wapi?
Cha kwanza kwa mechi ya jana sione kosa lolote kumlaumu, labda ni mlaumu kocha au ni mlaumu mchezaji au tujilaumu sisi wenyewe mashabiki, hapana, ila ni hali ya mchezo. Unajua mpira una matokeo ya kuumiza sana. Na isitoshe sisi katika mashindano haya tumekuwa tukishinda sana ugenini, kwa hiyo hata sisi kupoteza nyumbani sio mbaya. Kwa hiyo binafsi sioni haja kumlaumu mtu yoyote yule, ni kawaida ya mchezo na matokeo tumeyapokea tukiwa kama wananchi.
USM Alger wana kawaida, watu wanasema kwamba wana kawaida kwamba hawapotezi kirahisi nyumbani. Nini kinakupa imani ya kuamini kwamba mnaweza kwenda kupindua matokeo pale Algeria?
Imani inanipa tena kubwa sana kwa sababu kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba tumekuwa watu wa kushinda sana ugenini tofauti na nyumbani. Na ukiangalia mechi ya jana mechi yetu kwa mimi binafsi na kama tumecheza na timu mbili. Timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo uwanjani ambayo ni USM Alger wale Waarabu, pia kuna timu wapinzani wetu wa jadi hapa nyumbani au watani wetu wa jadi, au sina maana nyingine ni Simba Sports Club. Hii yote inachangia na ile mvua ya jana. Na ajabu ni kuwa leo hii mvua hamna, na kabla jana mchezo siku nyuma pia kulikuwa hamna mvua, lakini ile mvua ya jana imetuletea ukakasi mkubwa sana mpaka tunaamini kwamba kweli ile mechi tumecheza na watu wawili ambao ni wale Waarabu US na watani zetu wamecheza ile mechi.
Kutokea kwa hali ya hewa kubadilika, ni watu wanasema ni mipango ya Mungu. Kwa nini wewe unaamini kwamba watani wanaweza kuwa ni miongoni mwa watu waliotia mkono kwenye mechi ya jana?
Naamini kwa sababu mara nyingi hata wao wakiwa na mechi aina yoyote, iwe ligi ya ndani, iwe mechi za kimataifa, ambao wanakuja kucheza na timu yote ambao kutoka ugenini, yaani kutoka nje ya Tanzania, wakija kucheza hapa nyumbani naona mechi zao inakuwa mara nyingi sana lazima mvua inyeshe, na isiponyesha mvua basi wao wanapata shida sana. Mvua ikinyesha wao ndo wanapata matokeo, na huwa kwa watu wa kuchekelea sana mvua ikinyesha au kukutokea na madalili ya mawingu, yani kwa maana kwamba muda wote itanyesha mvua, wao wanakuwa watu wa kufurahia sana. Na ndio maana tuna uhakika wa asilimia 99 kwamba wao ndo wamesababisha sisi kufungwa, kwa sababu wao na mara nyingi ndio uchawi wao wanaotumia wa mvua.
Watu wanasema kwamba hizo ni laana za Juma Mgunda baada ya Ally Kamwe kusema kwamba ukiwekewa Juma Mgunda na andazi na uchagua andazi. Wanasema kwamba Juma Mgunda kaicheza mechi ya jana, na wewe unaamini hicho kitu?
Mimi siwezi kuamini, na katika hiyo sintofahamu ya Mgunda na Ally Kamwe, mimi naweza kumuita Ally Kamwe ni shujaa wetu wa mpira au kwa upande sisi wa Yanga, kwa sababu imekuwa mara chache sana sisi mashabiki wa Yanga tuseme mpaka na viongozi tuseme timu nzima ya Yanga, inapoongelea Yanga ni Yanga yote, hakuna mchambuzi au mtu yoyote mwanamichezo wa Tanzania bara ametokea kuitetea Young Africans Sports Club inapotokea mizozo kama hiyo. Na kama unakumbuka tunaelekea kucheza mechi ya Simba na Yanga ya dabi yetu katika ligi kuu. Ahmed Ally alizungumza, alituita sisi maiti, lakini wachambuzi wengi wa mpira maredioni, redio mbalimbali, na kuna redio pendwa kabisa naijua, lakini siwezi kuitaja hapa, walimtetea sana kwamba ni kweli au maiti na nini, lakini leo hii Ally Kamwe kazungumza tu kidogo kwamba yule ni bora nichague andazi. Leo hii imekuwa mjadala mkubwa sana ambao watu wengi wanasema ni laana. Mimi naweza kusema sio laana, na Ally Kamwe alikuwa yupo sahihi, na mimi namuona kama ndo shujaa wetu ambaye kidogo naye alibadilisha story ya Faisali ambayo itakayotutoa mchezoni na kubadilisha story ikaja story ya Mgunda ni andazi.
Watu wengi wamesema kwamba Ally Kamwe amekuwa ni mtu ambaye analopoka sana, amejikuta kuna muda anawakosea hadi wasemaji waliopita baada ya kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasemaji bora kati ya wasemaji wote waliowahi kupita kwenye klabu ya Yanga. Wewe unaamini kwamba Ally Kamwe yuko sawa kwa maneno yake?
Kwa mimi binafsi siwezi kusema Ally Kamwe yupo sawa au yupo sawa, lakini mimi jibu langu itakuwa moja tu, mimi naona yupo sawa, na labda wewe au watu wengine mmemnukuu vibaya. Ally Kamwe anasema ni bora kwa kipindi hichi ambayo yupo yeye, hana maana kwamba waliopita kabla yake kwamba walikuwa sio bora, ila kwa kipindi hichi Yanga inafanya vizuri na yupo ndani ya Yanga kama msemaji, yeye amekuwa ni mtu bora sana katika swala la kuzungumza, kwa sababu Ally Kamwe vitu ambavyo anavyozungumza mara nyingi ukivifuatilia anaongea pointi tupo, haongei utopolo utopolo.
Ujinga ujinga mwingine kama watu wengi wasemaji wa timu nyingine au huko wa nyuma kabla ambao wanaongea
Wasemaji wa timu gani?
wasemaji wa timu nyingine hizo
Kama hivi.
wasemaji wa timu kama Coast huko Mtibwa na timu gani na Mungo kote kuna wasemaji japokuwa hawajulikani kwenye social media, lakini pia hizo timu zote zina wasemaji. Ruvu Shooting timu gani, Simba zote tu, simaanishi timu moja. Kwa hiyo Ally Kamwe kitu ambacho anazungumza chochote kuhusu Yanga haamki tu pap akaongea tu ujinga ujinga. Ni mtu ambaye amekuwa kufikiria kwamba ongee kitu gani, na niliona ile akaomba radhi kwa Mgunda kisa kuzungumza andazi. Mimi naona yule alizungumza vile kwa sababu tu ya kuondoa zile kero mitandaoni zilikuwa nyingi, basi naye akatoka hadharani kupitia ukurasa wa Instagram akasema basi namuomba radhi Mgunda, lakini kiukweli alimaanisha kwamba mbona anazungumza kitu gani na anajua kabisa kwamba alichokuwa anakiongea ni kitu gani.
Watu wengi wamemshushia lawama kocha Nabi kwa kusema kwamba amekuwa akichelewesha sana kufanya sabu, na hii inaweza kuwa ni mojawapo ya sababu ya kupoteza mchezo wa jana. Kwa nini wewe umeng'ang'ania kwamba Simba wameucheza mchezo aliyakuwa watu wenzako wanasema kwamba kocha ndio ni miongoni mwa watu waliokosea kwenye mchezo wa jana?
Binadamu yoyote anapofanya jambo zuri ni umsifie, na akifanya vibaya lazima umlaumu pia. Kwa kocha Nabi jana mimi siwezi nikampa lawama moja kwa moja, lakini lawama yangu inakuja sehemu moja tu ambayo aliyomtoa Kibwana Shomari na kumuingiza Lomalisa, lakini kuchelewesha hesabu hayo ni maamuzi ya kocha. Lakini hesabu aliyofanya kumtoa Lomalisa, kumtoa Kibwana akamuingiza Lomalisa, ule upande naona ndio umevuja na umesababisha goli la pili la Mabwana kupata goli. Lakini mimi siwezi kumlaumu kocha Nabi hata siku moja, lakini pia kibinadamu mimi naona kuna kauzembe fulani ulifanyika katika pande za hesabu.
Wewe kwa upande wako ulitegemea kwamba Kibwana aachwe, lakini katika kikosi ambacho kilianza ulikuwa unapendekeza nani ambaye alitakiwa atoke mapema kabisa?
Bwana, kwa mapema kwa jana, kama ukiangalia mchezo dakika ya kwanza mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika, unaona kabisa kwamba Stephane Aziz Ki mpira jana ulimkataa, na sisi mashabiki wengi tulitarajia pale dakika 45 za pili hatorudi uwanjani, lakini Nabi akaamua tena kumrudisha, na baadaye alivyoona na feli ndo baadaye akaamua kufanya sabu. Pia ile sabu itakiwa ifanywe mapema hata dakika 22 au dakika 25 kwa hesabu ya Aziz Ki. Na lakini pia nasema kwa nini Kibwana amemtoa, asingemtoa kwa sababu unajua kuna wachezaji wazawa na wachezaji ile wa kutoka nje. Jana Kibwana Shomari yani ni mchezaji ambaye kwangu alipambana sana na kuipambania timu ya Yanga kuhakikisha kwamba inabeba ile kombe, yani kwamba tuimalize hapa hapa nyumbani. Ndio maana mara nyingi ilikuwa wale forward wa US hawapiti kizembezembe. Lakini pia nilisikitika sana kuona baadaye kocha Nabi anamtoa Kibwana Shomari. Sizungumzii sababu nyingine yoyote, lakini kwanza ya Kibwana mimi binafsi iliniuma sana roho, ilitakiwa yule dogo abaki apambane. Naamini kule upande wake ilikuwa apiti mtu yote kizembezembe hata kitu kimoja. Lakini baada ya kufanya sabu kocha Nabi akamuingiza. Pia katika swala la kuchelewesha sabu, pia Nabi huwa anaangalia tekniki kwamba anzie vipi amalizie vipi. Kwa hiyo na pia kibinadamu sometimes kwamba na yeye huwa anakosea katika kipengele hicho. Naamini yeye mwenyewe makosa ameyaona, mchezo ujao mwenyewe atajua ajipange vipi na kikosi kianze vipi kimalize vipi.
Umeonekana kulaumu sana kwamba ile sabu ya kutoka Kibwana Shomari. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanampinga waziri wa maji Joyce Lomalisa.
Sina maana kwamba nampinga waziri wa maji, hapana, siwezi nikampinga hata siku moja, kwa sababu Lomalisa amekuwa ni beki moja ambaye ana uwezo wa kupanda chapu na akarudi chapu, umeelewa? Yani haraka kwa haraka, tofauti na mabeki wengine. Kwa hiyo leo siwezi nikampinga. Hicho nachomaanisha hapa ni kwamba hesabu za jana za kumtoa Kibwana akamuingiza Lomalisa, kwa sababu Kibwana alipambana sana, yani alicheza kana kwamba anaipambania timu ya taifa, anataka kuingia ikacheze nani kombe la dunia. Ndio jinsi alivyokuwa anapambania jana dogo, na sikuona muda wote kwamba amechoka au kuonyesha udhaifu yoyote, yani labda kama tu makosa madogo madogo, lakini Kibwana Shomari hakustahili kutoka. Kwa hiyo mimi katika sababu za jana za Nabi jana nalaumu katika kipengele hicho cha kumtoa Kibwana Shomari akamuingiza Lomalisa. Sina maana kwamba anampinga waziri wetu wa maji Lomalisa.
Pengo la Khalid Aucho lilionekana jana.
Wazi wazi kabisa hiyo swala la kudauti sana, pengo la Khalid Aucho limeonekana na naamini litakuja kuonekana. Nachomomba kocha Nabi basi hawezi kufikiria na kujitafakari mara mbili ni nani mchezaji gani amwanzishe kwa ajili ya kuziba pengo lake, angalau labda anaweza likazibika, lakini kiukweli kabisa na kiuhalisia pengo la Khalid Aucho jana limeonekana.
Khalid Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao ni maprofessional kwenye kikosi cha Young Africa. Kwa kosa ambalo lilipelekea yeye kupata kadi nyingine ya njano, unahisi kwamba wapi alikosea Khalid Aucho,
Yaani Khalid Aucho siku zote timu inapocheza na yeye yupo ndani ya kikosi, amekuwa ni mtu ambaye anakuwa na uchungu sana kuona labda wachezaji wenzake hawakabi, mtu anatembea na mpira, kuona kuta kitu ambacho yeye ni katika nafasi yake anaocheza. Akiona mtu anakuja kizembezembe na mpira, lazima atatumia akili, ikishindikana akili basi atatumia nguvu. Na mimi hichi ndio kilichopelekea huwa anapata kadi za njano mara kwa mara. Lakini kwa namna nyingine yote sione kwamba labda anafeli wapi au namna gani vipi. Nachoona mimi kwangu Khalid Aucho amekuwa ni mtu sana, yani mtu yani wanapocheza anaipambania Yanga kana kwamba timu kama ya baba yake. Kwa ni mtu mchezaji mmoja ambaye mimi Khalid Aucho namkubali sana. Na anapokosekana kwenye timu huwa inakuwa ni pengo. Kama jana pengo limeonekana wazi wazi bila kuficha, bila kunung'una maneno. Lakini ni kweli kabisa kwamba Khalid Aucho ni mchezaji ambaye tunamtegemea, na zile kadi za njano anazozipata ni kwa ajili tu ya yeye kuwa na ile yani utayari wa kucheza ile mechi yenyewe na utayari ya kupambana dakika 90, yani jasho, yani damu, ili mradi kwamba timu ipate matokeo mazuri. Ndio maana kuta mara nyingi inapelekea yeye kupata kadi za njano.
ukiangalia kosa ambalo alilifanya, tayari yule mchezaji tayari alikuwa nje na mpira tayari alikuwa kashamtulizia. Kipi ambacho kilisababisha, kilipelekea Khalid Aucho kufanya kosa kama lile kwa mchezaji mkubwa kama yule?
Ndio maana nilivyoeleza hapo mwanzo kwamba Khalid Aucho siku zote yani yeye huwa hapendi yani ujinga ujinga, huwa hapendi mtu apite na mpira kizembezembe. Haijalishi kwamba ni kwenye mstari wa chaki pembeni au vipi, lakini muda mwingine au kibinadamu damu ikipanda anaweza akafanya makosa yote ya kimchezo.
Hapo hapo umesema kwamba apende ujinga ujinga, unamaanisha kwamba kile alichokifanya ulikuwa ni mojawapo ya ujinga?
Hapana, sio ujinga, ila bali kwamba mtu mwingine ambaye ni mchezaji timu pinzani ambaye atakakuletea ujinga kwake ndio kitu ambacho hakipendi. Yeye anafanya kitu fact ambacho kinaonekana. Hapendi ujinga, yani ndo hapendi, ila Khalid Aucho anaweza akafanya ujinga hata siku moja.
Timu nyingi barani Afrika.